Aweze kuwasamehe makosa yao, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza. Somo hilo limefupishwa kidogo, tungesoma lingekuwa refu zaidi. Majeshi ya Israeli walienda kupigana na nchi ya kigeni, na walikuwa wamekataliwa kwamba mnapopigana usichukue kitu chochote, usichukue kitu chochote kilichopo kwa wale ambao umewapiga. Wao wakiwa katika vita akagundua kwamba wale waliowaua wana visanamu. Hivyo visanamu wakavichukua wakaviweka kwenye mifuko yao, na ikawa ndiyo sababu ya wao kuuawa. Wamekaa siku tatu wakipisha sabato iweze kupita waje kuwazika. Wanapofika wanagundua kwamba kwenye miili yao kuna visanamu. Hivyo visanamu ni miungu ya Yamnia ya huko mashariki ya mbali. Ndipo akagundua kwamba hawa kumbe sababu ya kufa kwao ilikuwa juu ya makosa yao. Akakusanya fedha akaipeleka Yerusalemu kwa ajili ya kuombea hao wafu, Mungu aweze kuwasamehe makosa yao. Ndugu zangu, ni kitu cha kawaida kila kiumbe kuogopa kufa, na kinajitahidi kujaribu kila dakika kukwepa kufa inavyowezekana. Na kwa mwanadamu kufa ni kitu kigumu zaidi, kwa sababu kifo kinatutenganisha na mambo mbalimbali tuliyokuwa nayo. Kinatutenganisha na watu tulikuwa tunaishi nao, mahali tulipojengea na vitu tulivyokuwa tumejiandalia kwa ajili ya maisha yao. Kifo kinaumiza, lakini kwa Mkristo uelewa wa kifo ni tofauti. Kwa Mkristo kufa ni kubadilika hali, kutoka hali hii ya mwili tulionao tunabadilika, tunachukua hali nyingine, hali ya kiroho, hali ya kufanana na Mungu. Kwa sisi tunapokufa kwa Mkristo, kifo ni sehemu ya matumaini mapya. Matumaini mapya. Ndio maana sisi Waafrika na Wahehe zamani, akifa mtu hungilage na wagito, sio? Wasalimie na kina fulani, kwa sababu natumaini kwamba baada ya maisha haya kuna ufufuko. Kwa hiyo tunajitahidi kila wakati kwamba sisi Wakristo kufa si kitu cha hatari. Kufa ni sehemu ya kuhama namna ya kuishi kutoka ulimwengu huu kwenda katika ulimwengu mpya. Kifo sio mwisho wa kila kitu. Tunapokufa tuna nyumbani kwingine, nyumbani kwa milele ambako ni mbinguni, kama ndivyo tukasoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 aya ya 1. Ufufuko wa Kristo ni tumaini kwa wale wenye imani na wanaomwamini. Kristo ni mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Kwa na sisi tukifa tutamfuata huko. Tukimfuata yeye na tukiishi yeye tunapata maisha na tunashinda kifo, tunajipatia uzima wa milele. Tunapotafakari, tukiwa na tafakari juu ya wafu, inatuletea matumaini kwa sisi, inatuletea matumaini kiroho, kwa sababu tunatoa sala na sadaka kwa hao ambao si kwamba wametuacha, bali tunazidi kuwakumbuka. Kuna majina hapa tumepokea, nimeambia hatutasali misa hapa leo, ni misa ya marehemu wote. Wale waliotoa nia za misa tutasali huko kutakako kuwapo. Tuko pamoja ndugu zangu. Tutasali kokote tutakako kuwepo. Majina hayo tumeyatunza, tunayo hapa. Kwa hiyo kwa Mkristo tunapokumbuka wafu kunatuletea faida sisi wenyewe, kwa sababu inatusaidia hata sisi kubadilisha mwenendo wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunabadilisha mwenendo wetu. Sasa sisi na hawa tuliosikia kwenye somo la kwanza tuna tofauti gani? Wale waliiba vile visanamu wakaviweka kwenye mifuko yao.
Hata sisi kama hatuishi vizuri tuna visanamu. Tunaishi katika maisha mabaya, tunaishi katika mwenendo ambao sio mwema. Tunatendeanaje sisi kwa sisi? Tunatendea vipi wenzetu? Sisi maisha yetu yakoje? Kama siishi kwa haki, kama siishi katika utakatifu, basi na mimi na kisanamu. Lakini siku moja hapa tutafika tu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani utake usitake, upende usipende, utake kusikia usitake kusikia, muda utafika ambapo wote tutakuja kufika mahali kama hapa. Sasa ni wajibu wetu kuwaombea ndugu zetu marehemu. Kadiri tulivyoishi miaka mingi ndivyo tunavyojua tumepoteza wapendwa wetu wangapi. Sasa ni wajibu wangu mimi, ni wajibu wako wewe kuwakumbuka ndugu zetu marehemu. Juzi alikuwa anapigia simu rekta wa seminari ya Mafinga. Mimi nilikuwa nimesahau. Nilienda nyumbani mwezi uliopita. Nilipofika pale nikutana Mkristo mmoja kwenye kitubio, akasema, baba, mimi nilikuwa nimepanga kwenda kufanya mapalango nyumbani. Sasa nikasema sasa inakuaje? Akaniambia, nimeona hiki chochote nilicho nacho kile kisaidie wa seminari. Nipeleke seminarini badala ya kupika pombe nipeleke wapi? Seminarini. Mimi nikafikisha ujumbe kwa wanaohusika. Kumbe baadaye wakapeleka gunia 15 za mahindi. Wanapeleka wapi? Seminarini. Sasa juzi lakini anafuatilia kwamba mahindi haya na ameleta paroko wa parokia ile niliyokuwepo mimi. Wakasema haya mpigie Father Anthony anajua hayo mahindi yamepatikanaje. Sasa huyu mwenzetu anaweza kuwa hata sisi mfano kwetu, sio? Baada ya kunywa pombe watu waje wanywe pale walewe, waende nyumbani, wapigane na kupigana, watukanana na kutukanana. Akaona hiki kidogo nilicho nacho ni afadhali kiende kafanye kazi ya kusaidia tena hisani kubwa zaidi na waseminari. Mkurugenzi huko hapa. Juzi tulikuwa tunagombana na katekista mahali fulani, amesema bwana amekuwa mkali kwa waumini. Nikasema bwana tulia sasa, hapana, hawa lazima niwaambie. Nikasema tuwaambie nini? Sasa haiwezekani wanakuja kubariki msalaba halafu wana bila nia ya misa. Nikasema bwana tulia sasa, hapana, hawa lazima niongee nao. Sasa sisi tunafanyaje mwezi huu wa marehemu? Misa katika wataalamu wa teolojia ndiyo sadaka pekee kubwa kuliko sadaka nyingine zozote wapi duniani, sio? Katika misa nitaka niwaulize hapa, kwa nini tuko hapa? Tumekosa nyumba za kusalia, tumekosa kumbi za kusalia, tumekuja kusali hapa kati ya wenzetu. Tumekuja kutolea misa kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu. Zamani tulipokuwa wadogo wadogo, siku hizi ni wenzetu tumestaarabika. Tumsifu Yesu Kristo. Tulikuwa tunaenda kule makaburini kutambika, sio? Kule tulikuwa tunapeleka vitu mbalimbali. Kwanza zinapikwa pombe kama huyu alivyokataa juzi, miezi mmoja uliopita. Pili, tulikuwa tunatolea sadaka za wanyama. Hata pombe ile tunapeleka pale sio ile wanaokunywa wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ile yenye ulezi mwingi imeandaliwa vizuri zaidi, sio? Na anakuja yule mzee mkubwa kuliko wote au mkuu wa ukoo. Yela na ugimbe wa mwenye sige au huo anamwaga pale mbele ya kaburi. Tumsifu Yesu Kristo. Halafu baadaye wanachinja wanyama mbalimbali. Kulikuwa na makolo, waye mnaita nini? Ngolo, sio? Kondoo. Tena wa rangi mbalimbali kwa mweusi, basi anachinjwa pale, wanaacha na nyama sehemu zile nzuri nzuri wanaziacha pale. Wanachinja kuku, wanachinja ng'ombe. Lakini sijawahi kuona amechinja mbuzi au bata. Niwauliza wale wawasa mwaka juzi nilikuwa makaburini. Jela, mbona wa mchinji bata na wa mchinji mbuzi? Jela sina lukwale. Hawajatulia, hawajafanya nini? Hatuwezi kumpa marehemu mbuzi.
Wauliza na libata ti abe lila li chafu. Wanachinja wanyama walio safi. Wanatolea kitu kilicho kisafi. Basi hata sisi mwezi huu wa marehemu sasa tumeamua baada ya kwenda kumwaga pombe pale, na wengine bado tunamwaga samani, ila nyinyi hapa hampo, nyinyi wanangu wote hapa ni watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tujitahidi sasa tunapowakumbuka ndugu zetu marehemu, unatolea nini kwa marehemu wako? Usiende pale mimi nitatoa nani maka katekisa analazimisha juzi na mkemea tu katekisa yule, tulia mzee. Sasa hamna, anawaambia hawa tusiposema sisi wataendelea hivi hivi. Kwa hiyo tujitahidi hata sisi kuishi vizuri, kuishi sadaka tunazotoa kwa marehemu iwe ile yenye thamani kama wazee wetu wale Wawasa wameniambia kwamba hawezi kutoa bata wala nini mbuzi, kwa sababu mbuzi zina lukwale, yani hawajatulia. Huwezi kutoa sadaka ambayo haijatolewa kwa Mwenyezi Mungu. Huwezi kutolea bata nini? Ni bata kwa sababu ni chafu, mnalifahamu. Mimi niyafugaga kipindi fulani nikaacha. Kwa sababu sikupenda sana, lakini basi wengine wanayapenda. Kwa sisi nia za misa zetu uhakikishe kidogo kana kuwa kana uzito uzito. Msisababishe sana makatekista, sio nyinyi lakini ila hapa pa kiasi. Tumsifu Yesu Kristo. Marehemu wote walikuwa na mapungufu, wengine ni watakatifu kama tulivyoadhimisha Jumapili. Tuombe Mungu awasaidie waweze kufika mbinguni. Sisi wenyewe, narudia tena, tunapowaombea ndugu zetu, sisi wenyewe tunajiandaa vipi? Tuna mapungufu gani? Kuishi kwetu kuwe kwa haki, kuwe kwa utakatifu, kuwe na upendo, kuwe na amani. Tunaishi vipi kwenye familia zetu huko? Tunaishi vibaya, wengine tumegawanyika kwenye familia, wengine ndio hivyo hivyo tunaishi yale mengine, wezi, wazulumaji, tunazulumu wajane. Mwezi wa tatu mwaka huu nilitumwa mahali fulani niende kuzika marehemu, maiti iko mochwari, amefariki dakika chache zilizopita. Majamaa yamenyang'anya funguo kwa mjane, yamefunga nyumba. Hii ni aibu. Ni nini? Tena na wamama wengine wanaunga mkono, yaani mjane mwenzao, mwanamke mwenzao aingie katika matatizo akinyang'anya haki zake. Basi tunapowakumbuka ndugu zetu marehemu, tujitahidi hata sisi tukiwa katika bado tunaishi, tuishi vizuri, tuishi Ni aibu kwa Mkristo huko hapa unashiriki kunyang'anya mali ya marehemu.
Vizuri.
Tunanyang'anya mali za watoto yatima, wanakosa kusoma kwa sababu sisi tumenyang'anya haki zao. Kwanza ni aibu unanyang'anya nyumba ya mwenzako. Wewe tangu uishi ukiwa kijana ulikuwa unafanya nini? Yaani wewe uko hapa unavizia, hawa ndio wauaji, sio? Unavizia marehemu afe ili uchukue mali zake. Hii ni aibu. Na mali zenyewe utaziacha tu. Tujitahidi tuishi vizuri, tutende haki ulimwenguni na tutaweza kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.